Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Mjasiriamali anapoanzisha biashara mpya huwa na shauku kubwa ya kutaka biashara yake ipate mafanikio. Kuuza bidhaa au kutoa huduma kwa wateja wako ni jambo la kujivunia sana kwa mjasiriamali. Bahati mbaya sana ni kuwa baada ya muda mfupi changamoto za biashara huanza kujitokeza. Moja kati ya changamoto ni ile ya mwenendo mbaya wa mtiririko wa fedha za biashara, yaani kwa Kiingereza wanaita cashflows. Sasa hebu tuangalie mtiririko wa fedha, yaani cashflows ni kitu gani? Kwa kawaida mtiririko wa fedha za biashara hutegemea mambo makuu mawili. Kwanza ni fedha inayopatikana kutokana na mauzo ya bidhaa au huduma, na pili ni fedha inayotumika kwa ajili ya gharama za kuendesha biashara. Inapotokea fedha inayopatikana kutokana na mauzo ya bidhaa au huduma ni kiasi kidogo ikilinganishwa na matumizi kwa ajili ya biashara, basi tatizo la kuishiwa fedha huanza kuonekana. Sasa hebu tuangalie mambo matano yanayosababisha biashara kuishiwa fedha. Nitaeleza mambo matano yanayosababisha biashara kuishiwa fedha kama ifuatavyo. Namba 1, matumizi makubwa wakati wa kuanzisha biashara. Hii hutokea kwa mjasiriamali anakuwa na shauku kubwa ya kutaka biashara yake ifanikiwe haraka wakati anaanzisha hiyo biashara. Hivyo hutumia fedha nyingi na hivyo kusababisha biashara kuishiwa fedha kwa ajili ya matumizi muhimu. Namba 2 ni kutoweka hesabu za matumizi ya biashara. Hutokea kuwa tangu mwanzo biashara inapoanzishwa, mjasiriamali haweki utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara yake. Kitendo hiki kinaweza kusababisha biashara kuishiwa fedha kwa kuwa haijulikani mtiririko wa fedha inayoingia na kutoka katika biashara. Namba 3 ni kutokusanya pesa kutoka kwa wateja. Ili kuvutia wateja, wakati mwingine mjasiriamali hufanya uamuzi wa kuuza bidhaa au kutoa huduma kwa mkopo badala ya malipo taslimu. Hii inakubalika kwenye biashara kama unataka biashara iongezeke haraka. Tatizo hutokea pale mjasiriamali anaposhindwa kukusanya madeni kutoka kwa wateja aliowauzia bidhaa au huduma kwa mkopo. Kitendo hiki kinaweza kusababisha biashara kuishiwa fedha. Namba 4 ni kutofahamu misimu mizuri ya mauzo. Ni vizuri mjasiriamali afahamu kuwa kwenye biashara kuna misimu ya biashara kufanya vizuri na pia biashara kuwa mbaya. Ni muhimu mjasiriamali kufahamu miezi ambayo biashara hupanda na kushuka. Kufahamu kwa hiyo misimu kunaweza kumsaidia mjasiriamali kuchukua tahadhari na kupanga mambo yake sawasawa ili biashara iwe na fedha wakati wote. Tano ni kutokuwa makini kudhibiti manunuzi na utunzaji wa bidhaa. Kwa kawaida asilimia 60 ya fedha inayopatikana kutokana na mauzo ya bidhaa huwa zinatumika kununua bidhaa ambazo huuzwa kwa wateja. Hivyo mjasiriamali inabidi awe makini sana kuhusu suala la manunuzi na utunzaji wa bidhaa za biashara. Kwanza inabidi aweke hesabu za mauzo na manunuzi ya bidhaa na kufuatilia uwiano wa mauzo na bidhaa inayokuwa store kabla haijauzwa. Manunuzi ya bidhaa yakiwa makubwa sana kuliko mauzo, hii husababisha kukwamisha mtaji wa biashara. Kwa Kiingereza anasema tying up capital. Kitendo hiki kinaweza kusababisha biashara kuishiwa fedha kwa kuwa fedha nyingi inakuwa iko store ikiwa kama bidhaa.
Nafahamu mambo yaliyoelezwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Unakaribishwa kutoa maoni yako kuhusu kilichoongelewa kwenye hii video. Pia tunapenda kuwafahamisha kuwa tumeanzisha coaching program inayofanyika kwa njia ya mitandao kwa wale wanaotaka kufundishwa hatua kwa hatua mambo yanayohusu ujasiriamali. Wasiliana nasi kupitia WhatsApp namba inayoonekana kwenye video. Tunaomba usubscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Asante kwa kusikiliza.